Poa.
Mmeshinda lakini unaonekana bado hauna furaha. Mabao matatu.
Hapana, nina furaha kwamba tumeshinda kwa sababu hii ni mechi ambayo tumekuja kutimiza ratiba na sisi kama mashabiki tumehudhuria, ndio yenye Simba yetu, kwamba vyovyote itakavyokuwa ni chako. Unajua kikiwa chako lazima ukikubali, haijalishi kitakuwa na hali gani, kiwe na hali nzuri, kiwe na hali mbaya, lazima ukubali kwamba hiki kitu ni changu, lazima nikiendo kwa hali yoyote ile.
Kukata tamaa kwa mashabiki wa Simba kuhudhuria mchezo huu, hii inaashiria nini? Wameumizwa na kile ambacho Simba wamekifanya msimu huu, ama kuna nini ambacho kimewafanya mashabiki wengi wa Simba ambao hawakutokea mchezo huu, pamoja na wewe pia?
Binafsi sipendezwi na hiyo hali, lakini ukweli unabaki pale pale. Unajua kila mmoja ana maumivu yake. Kwenye haya matokeo ambayo tumeyapata msimu huu, kila mmoja amepokea kwa jinsi yeye mwenyewe jinsi yeye mwenyewe amepokea yale maumivu yake, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba inafika hatua maumivu yako weka pembeni, simama kwenye cha kwako, timiza wajibu wako, ili hata viongozi, wachezaji unawatia moyo ambapo waweze kuangalia makosa yale ambayo wameyafanya, yani kwamba licha ya tumefanya hiki lakini hawa watu wamekuja kwa niaba yetu. Inakuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko ni kususa kama hivi, inakuwa haipendezi kwa sababu ndio timu yetu na tuliichagua sisi wenyewe. Sidhani kama kuna ambaye amelazimishwa kuwa shabiki wa Simba. Kwa hiyo kama kweli wewe ni shabiki wa Simba, haijalishi iwe imefanya vizuri, iwe imefanya vibaya, simama nayo kwa sababu ndio ya kwetu.
Unaona mashabiki wamechukizwa na wachezaji, performance ya uwanjani, au wamechukizwa na uongozi walivyofanya usajili kwenye kama shabiki, ongelea mashabiki, mmechukizwa na uongozi au mmechukizwa na
Yani kwamba mashabiki wengi, yani kwamba wapo kwa wachezaji baadhi, wapo kwa viongozi zaidi, kwamba usajili umefanywa sio mzuri, sijui hivi, mpaka inafika hatua wanamkumbuka marehemu Hans Poppe. Ni kitu ambacho sio sahihi. Kama unamkumbuka mtu kwenye kifo chake, basi mkumbuke kwenye mazuri, sio unasubiri umefanya vibaya ndio unamkumbuka, angekuwepo Hans Poppe hapa ingekuwa hivi. Hii kitu sio sawa na hainipendezi siku zote. Unakuta mtu anaandika message anatuma kwenye grupu, angekuwa fulani. Hii kitu sio sawa. Tuwe tunamkumbuka yule mzee amefanya makubwa kwenye mazuri, pia tuwe tunamkumbuka, sio tusubiri tumefanya vibaya ndo tuanze kumkumbuka marehemu, inakuwa haipendezi kiukweli. Sisi kama mashabiki tubaki njia kuu.
performance ya leo ya Simba uwanjani? Japokuwa kuna wachezaji walikuwa wanazungumzwa sana, lakini wengi wameona uwezo ambao ameuonyesha Mwamba wa Lusaka, lakini pia hata Sakho kwenye mchezo wa leo. Hata Onyango leo ameonekana amecheza vizuri. Wana Simba, wachezaji hao ambao nimekutajia, tuendelee kuwapa imani kwenye msimu ujao ama tufanye nini hapo?
Mimi nitabaki kwenye nafasi kwamba ni shabiki. Hiyo ni kazi ya viongozi. Kocha ndo atajua kwamba mchezaji yupi anafaa, yupi hafai. Watakao tuletea sisi tunahitaji zaidi kwamba timu yetu iwe bora, isiwe tu bora ya maneno, iwe bora kwenye vitendo. Kwa hiyo kwamba tunahitaji wachezaji wawe bora zaidi. Kama wao wataona hao wanafaa, wahakikishe kweli wanafaa, ili tusipitie haya maumivu ambayo tumeyapitia msimu huu. Kama hawafai, basi wasiangalie kumkumbatia mtu kwamba huyu kwa kuwa labda ni mzawa, huyu labda ni muenga, au huyu alifanya vizuri mechi hii tumuache. Hapana, kama walishaona kuna dhaifu nyuma, hilo dhaifu wasiliache, walifanyie kazi.
Ushindi wa leo umewapa matumaini ya kurudisha, kufufua matumaini kwenye ligi ya NBC msimu huu.
Hapo ndugu mtangazaji unanichokoza. Naomba niache kwanza, sawa? Hapo naomba uniache.
Mmeshakubali kama
Unachochokoza.
yani kwa kifupi ni kwamba mmekubali kwamba mtani wenu achukue ubingwa mwaka huu.
Hapo no comment. No comment. No comment.
Lakini unaonaje kile ambacho amekifanya mtani wenu kwenye michuano yote ambayo ameshiriki msimu huu?
Safiria nyota.
Kivipi?
Wewe mwenyewe unaelewa maana kusafiria nyota ni nini? Kwamba siwezi nikaisifia nikasema eti timu bora ndio maana imefika pale. Hapana. Ni ile tu kutumia madhaifu ambayo waliokuwa wakiyapata, wamepata ushindi hivyo, lakini ukweli wamesafiria nyota. Hivyo tuishi humo.
Mwisho. Lakini ukiangalia kikosi chao kwenye michuano ya kimataifa
Tuishi humo. Kwenye kimataifa bado waongeze bidii, kwa maana hata hii game waliocheza juzi, hata kama wameingia, angalia na timu walizocheza nazo.
wameingia nusu finali.
Hata hii game wamecheza juzi, wasikae wakabweteka kwamba tumepata hapa goli mbili, kwamba kule tutaenda kumaliza show. Wajipange, wasiende kwa mazoea yani.
Wanakuambia kwamba Simba msimu ujao mjifunze kupitia Yanga walichokifanya kimataifa.
Unajua hapa tukianza kumzungumzia zaidi Yanga, sikiliza nikwambie, tukianza kumzungumzia zaidi Yanga ni matumizi mabaya ya muda.
Hata mheshimiwa Kwa hiyo mmekataa kujifunza kutoka kwa
Hana cha maajabu cha kuweza Simba kwenda kujifunza kwake, kwa sababu we mwenyewe unafahamu misimu mingapi tumembeba.
hadi mheshimiwa akasema bungeni.
Huyo mheshimiwa atabaki kuwa mheshimiwa, mimi nibaki ni shabiki wa Simba. Natetea nafasi yangu kama shabiki. Ukweli ni kwamba Simba hana kitu chochote cha kujifunza kwa Yanga. Huo ni ukweli.
Bwana, nafasi ya usajili ambayo mnaiona katika timu ya Simba kabla hamjaingia kwenye kombe ambalo lipo mwezi wa 8, kipi kifanyike? Na imebakia muda mchache mno.
Hapo watulize akili. Viongozi watulize akili kwamba wafanye usajili wa kueleweka, hata kama watachukua wachezaji watano, lakini wawe ni wachezaji kweli. Yaani quality, sio unaleta mchezaji wa kuja kumfanyia majaribio. Simba ya sasa sio hiyo ambayo ya miaka 4 iliyopita.
Watatuliza vipi ikiwa kuna wachezaji wanaambiwa wameomba, wengine wameomba waondoke wenyewe ndani ya Simba?
Unajua ukiachwa unakubali kuachika. Kama mtu ameomba na uwezekano upo wa kumruhusu, amruhusu, usimlazimishe mchezaji. Mfano kama ndugu zetu, mtu kachoka, ameamua kuondoka, makubaliano yanakuwepo mezani kupitia mkataba wake. Kama mkataba upo vizuri na mmeridhia, wampe nafasi akatafute fursa zingine mbele, na akitoka yeye mwingine ataingia. Hivyo.
Tena again, mwenyekiti wa kamati na bodi ya wakurugenzi ya Simba anakwambia kwamba Simba imefeli sana. Ameomba radhi leo wana Simba. Kwanza nataka kusikia kwanza kutoka kwenu mashabiki. Ameomba radhi kiongozi. Vipi?
Hiyo lazi yake tumeipokea, lakini tunachokihitaji arekebishe. Arekebishe kweli. Yaani kwamba ameomba msamaha, tumemsikia na tumepokea na tumekubali msamaha wake, lakini issue ni kwamba asirudie makosa. Kama aliona kwamba kuna masehemu, mpaka unajua unapoomba msamaha kwa maana umekosa, umekubali kosa lako. Kwa hiyo hayo makosa ambayo ameyaombea leo msamaha asiyarudie msimu huu ujao.
Kwa mmemsamehe.
Tumemsamehe. Na kumsamehe kwetu baada ya ikija huko mbele mwanangu, waga sisi unafikiri unaelewa. Mechi kadhaa tukishaona kuna matumaini, vyote huwa tunafuta, uwanja huu unakuwa utoshi. Leo tunaona yani tumechagua pa kukaa, yani unakaa popote, yani hata ukitaka kuingia huku kwa wakubwa unaingia kwa bukutano, maisha yanaendelea kutokana na kwamba hakuna
Kwani mwenye makosa ni yeye au tajiri wa juu, ngazi ya juu kabisa?
kwamba yule wa juu yes ataambiwa toa pesa, si atatoa, lakini kupitia wewe sio niseme kitu gani hapa? Yani kwamba umemshawishi vipi yani? Akishawishika yeye anatoa pesa.
Asante.
Yeah. Karibu.
Ndio timu kama zile. Azi yao na sisi tu vitu vili tofauti. Wao tuko tunashinda nao kama hizo, kwa mfano wale Marumo na Marumo na watu waliocheza nao leo akina Masabwile, si wale wale tu. Wale wale tu.
Kwa hiyo Marumo na Ruvu kwa sawa
Tena Ruvu wako vizuri kuliko wale Marumo.
kabisa.
Na uhakika.
Kwa hiyo nyinyi mngekutana na Marumo mngewashona za kutosha.
Uwezo wao kwanza kukutana na sisi Marumo hawana. Wao kwa shirikisho, wale wako kwa waliofeli.
Mbingu na ardhi.
Sisi tuko kwenye hao waliocheza klabu bingwa kaka. Sisi ndio Simba Blaza.
Sawa bana, ongea na mashabiki hasa kwenye msimu mpya ambao mnaenda kuanza sasa.
Anachoambia tu mashabiki wa Simba Sports wasio na wasiwasi na yote. Tuwape nguvu viongozi wetu, tulipe nguvu benchi la ufundi, tuwape nguvu wachezaji wetu tulikuwa nao hizi mechi zilizobakia. Ilipo Simba na sisi twende hapo hapo, dua na sala ndio kila kitu. Hawa waliokuwepo ndio wachezaji wetu. Viongozi wetu wachezaji wetu wakatuletea ndio wachezaji wetu. Tuwatie nguvu inshallah, na uhakika tutafika mbali. Na imani kabisa. Tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakaangu.